Habari za asubuhi, habari za siku ya Jumatatu, mtoto wa Mungu. Bwana yu mwema. Karibu katika kipindi cha tafakuri ya neno la Bwana kutoka Prayer Partners. Tunapoanza, naomba nitoe kwa kweli pole kwa familia ya Profesa Luoga ambaye amekuwa Vice Chancellor, amekuwa makamu mkuu wa chuo cha Sokoine cha kilimo pale Morogoro kwa miaka 18. Actually yeye ndiyo SUA mwenyewe. Ninatoa pole nyingi sana kwa familia, lakini pia natoa pole nyingi kwa familia pana ya SUA na Watanzania wote, kwa sababu katika miaka 18 amewasimamia viongozi wengi sana ambao wamepita chini ya mkono wake. Mwenyezi Mungu apate kumrehemu na akampe pumziko la amani. Lakini sio yeye tu, kuna watu wengi ambao wamepoteza maisha katika siku za karibuni hapa katika ajali za barabarani. Mungu aendelee kuturehemu, tuongeze ibada na kumshukuru Mungu kwanza kwa zawadi ya uhai, lakini pili tumuombe aturehemu ni kwamba tuweze kuvuka mwaka salama tukimtukuza yeye Mungu wa mbinguni. Katika asubuhi hii basi ninaomba tupate kuomba tunavyoanza kipindi chetu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai na tunakushukuru kwa nafasi uliyotupa ya kuweza kujifunza. Lakini Baba, zaidi sana katika majira haya ambapo dunia inakwenda kusherehekea, kukumbuka kuja kwako hapa duniani, upendo wako wa ajabu, tusaidie na ukatufundishe katika asubuhi ya leo tuweze kuelewa ujumbe unaokusudia kwetu, nasi tuweze kutukuza katika jina lako Yesu Kristo, amen. Katika kitabu cha Luka 2 na lile fungu la 9 hadi la 10 na 11 nasema, malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Fungu la 11 inasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo BWANA. Hizi ni habari kuu ambazo hawa wachungaji walikuwa wanachunga mifugo yao siku Bwana wetu Yesu Kristo anazaliwa, walipewa. Malaika wa Mungu walishuka kutoka mbinguni. Malaika mmoja akawasogelea, alivyo nuru ilivyomulika ikang'aa pande zote, wakaogopa, wakawa na hofu kubwa. Ndivyo ilivyo mtoto wa Mungu pale ambapo uko katika majira yako ya kawaida, katika shughuli zako za kawaida, pale Mungu anapokufata kwa ajili ya kukuokoa, kwa ajili ya kukupa habari njema ya wokovu, kwa ajili ya kukuokoa wewe, kukupitisha katika situation mbaya. Wakati mwingine anapokuja utukufu wake unapoonekana kwako, definitely unaweza ukaogopa kwa matendo makuu ya Mungu, ukajinyenyekeza. Lakini wale malaika hawakwenda kwa makuhani, wale malaika hawakwenda kwa wazee wa kanisa, wale malaika hawakwenda kwa mashemasi, wale malaika walikwenda kwa watu waliokuwa wanadharauliwa sana katika jamii. Na hawa wachungaji pamoja na tax collectors, wale wakusanya kodi, pamoja na wadhambi wengine ambao walikuwa wanachukiwa, wanadharauliwa sana. Kazi ya uchungaji ilikuwa ya chini sana. Mimi nimekulia hayo mazingira nilivyokuwa mdogo, na naelewa wachungaji jinsi walivyokuwa wanadharauliwa na kuonekana watu wa chini sana. Ni hawa ambao Mungu ye mwenyewe aliwatuma malaika wake wakaenda kuwaambia kuhusu habari njema. Na mtoto wa Mungu, somo la leo linasema habari njema ni nini? Habari njema ndio hii kwamba katika mji wa Daudi, Bethlehem, amezaliwa Mwokozi kwa ajili ya watu wote. Ni pale ambapo Adamu alipotenda dhambi, walipomkosea Mungu, walipovunja amri za Mungu na wakajitenga na Bwana. Unakumbuka Adamu alikwenda kujificha. Biblia haisemi, lakini ilikuwa ni huzuni kubwa sana kwa Mungu alivyokuwa anaitembelea bustani ya Eden siku ile, na akina Adam na mke wake wakawa wamejificha. Akawauliza, Adamu uko wapi? Biblia haisemi, lakini najua moyo wa Mungu ulikuwa umejawa na huzuni kubwa sana, Kwa sababu mwanadamu aliyemuumba na anayempenda sana alikuwa amemuasi. Na Mungu alijua nini kitakwenda kutokea ili kumwokoa huyu mwanadamu. Ndipo mhubiri mmoja Pastor Caesar kutoka Kenya anasema kwamba malaika wa Mungu alijua kwamba ipo siku Mungu atakwenda kumwokoa mwanadamu wake aliyempenda sana. Lakini malaika hawakujua. Anasema malaika walishangaa na hata shetani pia alishangaa kwamba ili Mungu kuweza kumwokoa mwanadamu wake alipaswa kuwa mwanadamu ili amwokoe mwanadamu. Ndipo malaika siku hiyo wanatokea, wanaenda kwa wachungaji waliokuwa kondeni wanachunga mifugo, akawaambia habari njema, akawapa habari njema kwamba amezaliwa Mwokozi kwa watu wote, ndiye Bwana Kristo. Ile ilikuwa habari njema sana, kwa sababu sasa yule mtoto aliyezaliwa alikuwa anakwenda kuwarudisha wanadamu tena katika himaya ya Mungu. Na Mungu aliwapenda sana wanadamu, na ile ilikuwa ni habari njema sana. Habari njema kwa Mungu mwenyewe, lakini habari njema kwa mwanadamu. Yule mwanadamu aliyekuwa ametengwa na uso wa Bwana sasa anarudishwa tena katika familia ya Mungu. Ndiyo habari njema ya Christmas. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye Christmas, tunaposherehekea Christmas kwa neema ya Mungu, na yes, ni kweli kwamba hamna uhakika kwamba ni tarehe 25 ya mwezi huu wa 12 ambapo Yesu alizaliwa, lakini wanadamu kuitenga tu ile siku ya kukumbuka kwa ukubwa wake kwa dunia nzima kwamba Mwokozi alikuja katika dunia hii, kwamba Mungu mwenyewe alishuka akakaa nasi katika dunia hii. Na hii ndio maana ya Emmanuel. Katika Mathayo 1 fungu la 23 tunasoma hivyo. Katika anasema kwamba tazama, bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Mtoto wa Mungu, tunaposema Mungu pamoja nasi, Biblia inaposema Mungu pamoja nasi, haikuwa ina maana mwakilishi wa Mungu pamoja nasi. Alikuwa Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi, ambaye alishuka katika mwili wa Kristo. Na mwandishi mmoja Mama Ellen G. White anasema kwamba, na imeandikwa katika Biblia, kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akijipatanisha yeye mwenyewe na wanadamu. Kwa hiyo Mungu alikuja mwenyewe pale Adamu alipokosea, alipoenda katika bustani ya Getsemane, yani bustani ya Eden, Mungu wa mbinguni alikuwa na huzuni kubwa, kwa sababu alijua nini anachokwenda kufanya ili kumrudisha mwanadamu. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kubwa, malaika walieleza. Bwana akubariki sana. Tunapoendelea kwenda katika majira haya ambapo tunakumbuka Mungu mwenyewe kuja duniani kuishi pamoja na sisi kwa miaka hiyo 33, basi tuendelee kumtukuza yeye kwa sababu ametoa ahadi katika kitabu cha Ufunuo. Ndipo anasema kwamba Yohana aliona kwamba maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, kutimiza ile ahadi ambaye Yesu mwenyewe aliitoa kwamba nitakuja tena niwachukue ili nilipo mimi nanyi muwepo. Mungu akubariki sana. Basi naomba tuombe. Baba yetu mwema, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa upendo wako wa ajabu, upendo uliopitiliza sana, upendo wa agape. Bwana, uliamua kuja kutuokoa, ukaamua kuja kukaa nasi wewe mwenyewe hapa duniani katika mwili wa Kristo. Furaha kubwa iliyoje, habari njema kiasi gani! Endelea kutufundisha Baba, tukaelewe upendo wako na ukatuvute karibu sana na wewe, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa,